Ni siku nyingine pendwa kabisa na siku nyingine kabisa ambayo naweza naanza upya kukuelekeza kwamba hii movie ya Memkwa ni movie ambayo ina hiti na ni movie ambayo inayofanya vizuri katika tasnia kwa sasa, hususan huku YouTube huku. Sitaki kuongea sana, angalia kwanza hapo, hilo ni trailer nakupa hapo.
Kila mmoja mikono mbele. Hivi unaelewa maana mikono mbele? Sawa. Safi. Vizuri kabisa. Safi. Safi. Mweupe na uko smart. Safi. Safi. Sawa. Sawa. Hapo huo mstari mbele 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 eh? Nyosha vidole. Wewe mbona unajificha ficha? Nyosha hivi, nimesema hivi. Aha. Kumbe ndio maana ulikuwa unafanya fanya hivi eh? Njoo. Wewe ndio ulikuwa unawatafuta. Watu kama hawa ndo nawatafuta. Wewe hizi kucha wewe jini au mwanafunzi wewe? Eh? Haya. Simama pale. Bao. Haya, wewe nyosha nyosha nyosha. Wewe babu wewe ute kweli.
Yani inafikia hatua mpaka nashindwa niongee nini, nashindwa niseme nini, nashindwa nitoe ushauri gani, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri vipande vinavyozidi kutoka, vinazidi kutoka vipande hiti kabisa, vinazidi kutoka vipande vikali kabisa. Yani leo ni trailer ambalo nimetoka kukupa hapo, lakini ni trailer ambalo ukiangalia ni mwenyewe yani unaishiwa nguvu kabisa. Haya, naweza nikakuonesha pia trailer nyingine kwamba nikukuonesha kwamba movie hii ina haki ya kuonesha ushindani katika soko la YouTube, kwa sababu watu wengi sana kwa sasa wanaifuatilia na mtu aweza akajitoa akili kwa kuifuatilia movie kama hii kwa sababu anaenjoy, mtu anataka kucelebrate. Hivyo basi unaweza ukacelebrate kwa kuiangalia movie hii YouTube, lakini pia unaweza ukaona kabisa kwamba katika movie hii hakuna masuala ya AI, hakuna masuala nini yaliyotumika katika movie hii. Hivyo ni movie ambayo iliyonyooka kwamba imekutana na watu ambao wenye skills ya hali ya juu katika masuala ya uigizaji, wanajua kuigiza vizuri kabisa. Na pia naweza nikakuonesha pia, angalia nyingine hii hapa hii, ambao unaweza wa kuona kwamba ni kwa namna gani watu wameimprove katika masuala ya kuonesha vipaji vyao humu YouTube.
Mbona kagua watu hapa? Simama hapa. Wewe simama basi tutaongea. Wewe utaondoka nyumbani leo. Na wewe mbona hujachomekea bonge? Au kiuno ni kikubwa, mkanda uenei? Eh? Nyinyi ndo hamjakaguliwa. Wewe kwamba vae koti langu na. Uona akili sawa sawa? Nimekupa koti ushike uvae.
Nishike.
Kwa nini unavaa sasa?
Nisamehe.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Ushapaka machawa au ah! Kwa nakupa koti ushike unavaa. Naona muangalia tu, eh? Wewe unataka koti langu je chawa? Hivi kwani mjiongezi? Eh? Kundi lote hili koti langu linavaliwa mnaangalia tu. Hamtumii hata akili. Mambo ya kijinga jinga mnafanya yani. Wewe ukuona alivyokuwa amevaa koti? Ukuona? Unajificha nini?
Napiga.
Nakuuliza unajificha nini? Ukuona kipindi anavaa koti langu eh? Mwalimu, mtu anavaa koti langu mnamwangalia tu.
Ah. Mwalimu Ndaro, mbona tunakuheshimu sana bwana eh? Sio ungemalizana na wanafunzi kwanza?
Mtu mpaka anachukua koti langu.
Haya sasa twende tena nafikiri hiki kinachofuata kila mtu ataenjoy kwa sababu Kama unavyozidi kuona kwamba ni unajua katika shule ya aina yoyote kutakuwa na mwanafunzi ambaye ni mtukutu. Hivyo hapa inaonekana kabisa kwamba kuna mwanafunzi ambaye ni mtukutu ambaye baadhi ya wanafunzi wanamsikiliza yeye kuliko wanavyosikiliza mwalimu. Unaweza ukaona hapa ni kwa namna gani Ngadu huyu anavyosikilizwa sana na Steve kuliko hata Steve anavyomsikiliza mwalimu. Hili swala limemfanya Ndaro akasirike sana kwa sababu yeye anampa amri mwanafunzi wake, lakini mwanafunzi anamsikiliza mwanafunzi mwenzie. Unaweza ukaona hapa hili swala hili unaweza kuona ni kama swala la movie, lakini pia katika maisha yetu ya uhalisia yanatokea. Nafikiri ukirudisha mawazo yako nyuma kipindi ambacho labda ulikuwa unasoma au kama kwa sasa unasoma, utaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani kwamba watu kama hawa wanapatikana shuleni. Sina haja kuelezea sana, naomba ukae hapo, angalia kwamba Ngadu anafanya nini hiki ambacho kilichomkasirisha huyu Ndaro huyu kwa Steve Mweusi hapa.
Kidege, kidege. Wewe uliambiwa leta kuonyesha. Upige hivi
Umeambiwa kaa huku na nani kuhusu uliko nani? Alikuhusu niko nani?
Nilikuwa naona nakosea huko.
Nani sio darasani?
Shika.
Alikuhusu niko nani?
Ni hivyo. Ni hivyo hata
Wewe kosa lako nini? Kosa lako nini? Makucha amefanya nini? Wanasema au unazo? Toka hapo nenda darasani.
Steve kaniletee begi langu.
sasa liko sehemu gani?
Mimi nakwambia piga magoti unaondoka unaenda.
Ngadu kanituma begi lake.
Sasa kati ya mimi na Ngadu namsikiliza nani?
Teacher mwache akaniletee begi langu.
Mwalimu, wewe ni muelewa bwana. Hebu jaribu kunielewa basi. Nilikuwa nimalizane na hili tutaongea. Umesikia?
Yaani mimi nakutuma alafu wewe unamsikiliza Ngadu. Kwa hiyo kati ya mwalimu na Ngadu namsikiliza nani?
Sasa kama ni wewe Ngadu anakuagiza begi afu mwalimu anakukataza. Wewe ungefanya nini? Naomba nimalizane na hili tu.
Hebu piga magoti. Kama wewe ni mwanaume toka hapa. Kama wewe ni mwanaume toka hapa.
Naomba kwa kweli. Yaani sijui. Maana mimi naenda kuchukua begi sijui.
Steve, Steve. Na wewe sasa kuona ondoka kabisa. Ondoka.
Ah, mimi siondoki leo. Siondoki, siendi popote, siondoki.
Sasa wewe unamheshimu ule mpuuzi mwenzako. Na wewe sasa kuona ungana naye ondoka naye. Nenda nyumbani.
Afadhali niende nikae.
Njoo njoo njoo. Afa Eh? Twende wewe tutajuana.
Sasa mama sema niende nyumbani.
Wewe nisinge kuona hapa.
Mama sema niende nyumbani.
Kabla ya kuendelea, kwanza ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Triple A TV, naomba usubscribe channel yetu hii, lakini pia kama una maoni yoyote naomba utoe, naomba comment yako wewe ndio itakayofanya channel yetu ikue. Lakini pia tunaendelea tulipoishia. Sasa hivi nitakuonyesha simu ambayo inayomuonesha Steve Mweusi akiwa na Kidege. Unajua hawa watu wawili hao wanapokuwepo sehemu moja kunakuwa na ushindani fulani wa kuonesha vipaji kwamba kila mmoja ana kipaji cha hali ya juu kabisa. Kidege kama mnavyomfahamu ni mtu ambaye mwenye kipaji cha hali ya juu, lakini pia Steve yeye ni konki, mtu ambaye yupo muda mrefu sana katika game na anaelewa nini kinachopaswa kufanyika kwa muda fulani na nini ambacho anapaswa achombeze ili kuwafanya watu wafurahie kazi yake. Lakini pia naweza pia nikakuonesha hapa kwamba ni nini ambacho walichokifanya ama ni nini ambacho wanachokifanya mpaka watu wanazidi kuwafuatilia. Sasa hapo muangalie Kidege na Steve wanavyojitoa akili. Kama unavyomjua Steve akili zake zilivyokuwa fupi, lakini pia kama unavyomjua Kidege kwamba wakikutana sehemu moja hawa watu wawili wanakuwa wananogesha sana jambo. Au hapo angalie.
Nataka kifike staff. Sawa?
Nitaka nishangae nikafikiri ananiambia kwamba chukueni hichi chakula mkale.
Yaani mimi nawatuma mnacheka, si ndio?
Kwa upendo gani?
Nataka hiki chakula kifike staff. Ni kwa ajili ya walimu. Sawa?
Sawa. Pokea Kidege.
Haya, pelekeni.
Kapokea Kidege.
Rudi, rudi, njoo, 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 njoo. Nimekwambia wapi?
Staff.
Staff, staff.
Wapi?
Staff.
Kapokea Kidege tunaenda staff.
Haya. Haya, haraka.
Twende. Sasa staff ni huko na wewe. Hivi utarefuka lini?
Naona wenyewe mna enjoy.
Madam, asalamu alaykum.
Maraba, vipi? Mbona mmejificha kunyewa choyo? Hata kwenda kula na wenzenu jamani.
Anyways, sio mbaya, mara moja moja kama hivi mnashtua umaskini, mnaagiza zenu kisinia kama hivi, eh? Mambo mazuri. Mmeagizia wapi kwani? Na kinavutia naona.
Nani?
Ila chakula chote hichi jamani, mlipaswa mle na wenzenu, sio nyie peke yenu. Huo ni uchoyo. Alafu mmejificha huku. Sasa ndo tabia gani hiyo? Sio vizuri bwana. Mnajichanga siku moja moja, mnajichanga na wenzenu hata watatu, wanne. Mna enjoy kama hivyo, namna hiyo. Sio walimu hatuna shida.
Haya sasa.
Ah, kuleni, kuleni tu, mimi nilikuwa napita. Kuleni. Kuleni. Kuleni mzee.
Nyewe wapuuzi, hiki chakula nimewapa hivi. Hiki chakula kilikuwa kimefunguliwa hivi. Na mbaya zaidi kiko nusu. Yaani mimi nawapa chakula mpeleke ofisini kwa ajili ya walimu, nyie mnaenda mnafungua na inaonekana kabisa mmekula. Wewe Steve.
Huu mfuniko ulikatika nani juu kilifunguka hichi.
Kilifunguka haya, si mafuta haya, si mafuta haya, haya.
Hawa ndo.
Si mafuta haya umekula. Hiki ni nini hiki? Hivi kweli jamani, mnashindwa kujiongeza. Mko wangapi nyinyi? Wawili. Mnachanga hela, mnaagiza kisinia restaurant wanawaletea kisinia kama hiki, mnaenjoy. Na uzuri zaidi hata hawako mbali. Wako hapa Mlimani City tu, mkabala na Mlimani City pale. Na bora basi tuseme basi nyie mko busy na shule. Wanafanya delivery, wanakuletea popote ulipo. Hata mkiwa majumbani huko wanaweza kuwaletea mpaka nyumbani. Mnasubiri sisi chakula tunanunua kwa ajili ya walimu, nyie mnakuja mnakula.
Hem, ngoja kwanza mwalimu. Ina maana hichi chakula wale uliwaambia wapeleke staff?
Hey!
We mnyamaza uko mwe nini? We sijawakuta mnakula pale. Tena maskini ya Mungu nikawasifia na kuwasifia. Nikasema basi leo wanafunzi wetu wamejiongeza, wanashtua maskini kidogo, pesa zao za wanazopaza kula shuleni, wamejichanga wenyewe wamenunua kisinia. Kumbe wewe ndio umewaagiza afu wamekuja wamekila.
Hiki hiki
Shetani tupatu.
We.
shetani wewe Steven, wewe ndio usiongee wewe.
Hatujala sana.
Wewe nimekuita mara mbili nikakwambia chakula kiende wapi?
Staff, yaani ukikifunika vizuri kinafunikika vile vile.
Sasa sikilizeni, tusisumbuane, sawa? Tunaongozana mpaka Kisinia Restaurant, sawa? Mnaenda mnanunua kisinia kwa ajili yetu sisi walimu. Sasa hiki chakula.
Huo ni mwanzo tu ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Triple A TV. Sasa hapo sasa kwa leo naomba tuishi hapo, lakini bila hofu nitakuletea mwendelezo kwamba nini walichokifanya na nitakufafanulia kwa undani kabisa kwamba ni nini ambacho Steve anachokilenga katika movie yake ya Memkwa. Yeah, mpaka sasa ni nini ambacho kinachomsababisha yeye aendelee kuwa star wa Bongo. Yaani ni mambo mengi sana ambayo Steve anayoyawaza na vitu vingi sana ambavyo anavyovifanya, lakini pia haya mambo anayoyafanya ndio yanayomsababisha yeye aendelee kubaki katika game, japokuwa game ya Bongo ni ngumu sana, lakini yeye anaendelea kubaki katika game kwa muda mrefu sana. Sasa picha na liu video inayofuata nitakuelekeza kwamba ni nini ambacho huyu jamaa kinachomfanya aendelee kudumu katika game hii ya filamu, lakini pia ya uchekeshaji. Huyu ni mtu hatari sana, inabidi muishi naye kwa akili. Asanteni sana na kuomba subscribe channel yetu ya Triple A TV.